There are eight things to abide with or in place.
Na kabla ya kuenda moja kwa moja katika mambo haya nane ya msingi,
And before I go with these eight important things,
nilitaka tukumbushane tu,
I would like to remind each other,
kwa sababu ninavyoona ninyi ni wachumi.
Because the way I see you, you are economists.
Mchumi tunaweza tukamwangalia hata katika uso wake,
Economists we may see even by a mere look,
kwa matendo anayoyatenda,
according to his own actions,
mawazo anayoyawaza,
the way he thinks,
tunajua kwamba huyu ni mchumi.
We know that this is economist.
Na wengi wanaoishi mijini, hata miji mikuu,
And the majority who are living to many cities Are economists.
ni wachumi. Huwezi ukaishi katika mji mkuu kama huu kama wewe sio mchumi.
You can't live in a big city like this if you are not economist.
Kwa hiyo wachumi wenzangu,
Therefore, my fellow economists,
naomba tuambatane pamoja kuelezea mambo ya uchumi.
Let us abide together explaining about economy.
Mimi nimewatangulia tu,
For me, I'm just a beginner,
lakini ninyi mko pamoja nami.
But you are with me.
Mtakubaliana na mimi
I'm going to accept with you
kwamba uchumi
that economy
ni uzalishaji,
is production.
Uchumi
Economy
ni usambazaji,
is distribution.
Uchumi
Economy
ni usimamizi
is supervision
wa rasilimali na utajiri.
Of resources and wealth.
Unapofanya hivyo, unaposimamia,
When you are doing that, you supervise.
Unapozalisha, unaposambaza, unafanya uchumi.
When you produce, when you distribute, You are doing what called economy.
Katika Biblia tunafundishwa kuwa
In the Bible, we are told that
uchumi ni uwakili mwema,
economy is good stewardship.
Kwa sababu tunajua Mungu aliumba vitu vyote
Because we know God created everything
na sisi akatupa kusimamia.
And He gave us authority to supervise.
Kwa hiyo sisi ni wasimamizi wa mali za
Therefore, we are supervisors of wealth.
Nilipokuwa nikiandaa somo hili,
When I was preparing this subject,
nikasema ngoja nigusie kidogo, hata kwa kuonja tu.
I said, let me at least taste
Kuna uchumi wa kiakili,
the economy of mind.
Kuna uchumi wa akili.
There is economy of mind.
Na uchumi wa kiakili ni nini?
And what is the economy of mind?
Uchumi wa akili
Economy of rather stewardship,
ambao utajiri na ukuaji wake
which it is the wealth and its maturity, at its maturity rather,
unategemea maarifa zaidi,
it depends,
maarifa zaidi,
it depends orders
or knowledge.
Or knowledge.
Inategemea ufumbuzi,
It depends revolution.
Inategemea ubunifu
It depends creativity rather than wealth or resources,
kuliko rasilimali, kuliko dhahabu, mafuta na kadhalika.
Other than gold, oil or fuel, than anything. It is.
Badala ya kuuza bidhaa ghafi,
Instead of selling raw materials,
watu wanauza mawazo,
people do sell ideas.
Watu wanauza ujuzi,
They sell knowledge,
na watu wanauza teknolojia.
And also they sell technology.
Huo ndio utajiri wa kiakili,
That is the wealth of mind.
Huo ndio utajiri wa akili.
That is the wealth of mind, knowledge.
Na utajiri wa akili
And wealth of knowledge
una faida kubwa
have got a big advantage
kuliko utajiri wa kawaida,
other than ordinary wealth.
Kwa sababu watu wanatumia teknolojia
Because people do use technology
kuzalisha jambo ambalo unaweza kufanya miaka 10,
to produce something that you can do for 10 years.
Mwanateknolojia anatumia kwa siku moja.
Technician does it for one day.
Nilikuwa nasoma kitabu kimoja,
I was reading one book,
Wachina walichokifanya,
Chinese, what they did.
Waliweza kuwasomesha watu wao
They taught their people
katika lugha mbalimbali za kidunia,
different languages of the world,
wakawatuma huko.
and they sent them there.
Kila mmoja walimtuma aende akaibe teknolojia gani kule.
Everyone was sent to go and steal technology from there.
Waliwapa wakajifunze teknolojia ya kila nchi kwa miaka 7.
They gave them to go and learn technology, each country for 7 years.
Walipojifunza teknolojia za nchi mbalimbali,
After learning technology from different countries,
wakarudi,
they came back.
wakawakusanya wataalamu,
They gathered skilled people.
wakagrade zile skills
And they sharpened that skills they earned.
kwamba hizi zitafundishwa chekechea,
That we are going to teach it from nursery,
zitafundishwa primary, zitafundishwa secondary, zitafundishwa vyuo,
primary level, secondary level, go to the colleges, even universities.
zitafundishwa university. Ndio maana utakuta kule China
That's why you find in China,
hata saa hii niliyoivaa hii
even in this watch that I'm putting on,
inatengenezwa na mtoto wa chekechea.
it is made with a kid from nursery.
Wamekuwa katika teknolojia.
They have matured in terms of technology.
Sasa sisi kuwakuta ni kazi.
Now for us to find them is unusual.
Sijui kama tutawakuta.
I don't know whether we shall reach their level.
Nilipokuwa nikiangalia habari za uchumi,
When I was observing about economy,
nikakumbana na wababe wa uchumi duniani
I met with the giants of economy in the universe,
kama wakina Smith,
like Smith,
ambaye huyu Smith
in which this Smith
ndiye aliyekuja na hoja ya soko huru,
is the one who came with an idea,
soko huria,
with the free market, idea of free market.
free market. Na rais wetu marehemu
And our late president,
Mwinyi
President Mwinyi, President of Tanzania, Ali Hassan Mwinyi,
wa Tanzania, wakati wa utawala wake
during his administration,
alichukua moja kwa moja theory kutoka
he took direct nadharia from Smith.
kwa Smith. Ndio maana akampa jina Ruksa,
That's why they gave him the name Opportunity,
mzee wa Ruksa.
a person of permission.
Kuna
There is
Friedman
Friedman,
ambaye huyu yeye katika hoja zake alijikita kudhibiti pesa.
to whom in his ideas he dealt with the issue of money.
Acha wafanyabiashara wanunue bidhaa na wauze wenyewe.
Let businessmen buy products and sell themselves.
Yuko huyu Marx.
There is this guy by name of Namax.
Huyu alikaza juu ya kumiliki viwanda.
This man talked about the issue of owning industries and factories.
Na yuko bwana anaita Keynes,
And there is man by the names of Kenneth,
ambaye huyu anasema ni serikali inayopaswa kuwasaidia wananchi wake.
in which this guy, to him saying that the government which is supposed to help his countrymen.
Kwa hiyo uchumi
Therefore, economy,
kila mmoja anaufanya kwa njia anayoijua au asiyoijua, anafanya uchumi.
everybody does it by either knowing or not knowing.
Na katika uchumi huu
And in this economy,
kuna kitu kinachoitwa, kuna vitu viwili,
there is two things there.
kuna ule uchumi tunaoita micro economy
There is the economy, what we call the microeconomy, au uchumi mdogo,
au macro economy.
Na macroeconomy.
Huo ni uchumi mkubwa.
This is the big economy.
Uchumi ule mdogo ndio uchumi ambaye kila mmoja hapa anaufanya:
That's microeconomics is what everyone here does it.
kuuza nyanya,
To sell tomatoes,
kuuza nguo,
to sell relish, vegetables,
kuuza, usafirishaji na vitu vingine vidogo vidogo.
transportation, and the other minor things.
Tuko katika micro economy.
We are in microeconomics.
Lakini ule uchumi mkubwa
But that Main economy.
Ule ni uchumi wa nchi na nchi.
That is for country to another country.
Kwa mfano, sasa hivi kuna tatizo la mafuta.
For example, this time we are having an issue of fuel.
Sasa nchi kwa nchi
Now, nation to nation,
zinajadiliana,
they engage in conversation.
tufanye nini na watu wetu?
What should we do with our people?
Nchi nasema labda tuweke ruzuku katika mafuta
This nation says maybe we should put aids in fuel
ili watu waweze kununua mafuta kwa bei nafuu.
so that people may buy fuel with a cheap price.
Ndivyo ilivyo.
That's how it is.
Nikaenda India.
I went to India.
Uchumi wa India
The economy of India,
ulinichekesha sana, ulinifurahisha sana.
it made me laugh. It was funny on my side.
Uchumi wa India unamilikiwa na familia.
The economy of India, it owned by the family.
Watu wanaishi kifamilia.
People live in family, in groups.
Ukiishiwa shati ni lazima kikao cha kifamilia kizungumze.
If your shirt is worn, the family meeting must be there.
Wanamuuliza mtunza hazina wa familia,
They ask treasurer of the family,
una pesa yoyote kwenye akiba?
do you have any amount in the treasure?
Anapewa pesa, anaenda kununua suruali.
They give him money, he goes and buy trouser.
Kwa hiyo uchumi wa India ule wa kifamilia ndivyo anavyokwenda.
Therefore, family economy of India, that's how it goes.
Na hii ilikuja baada ya kumuuliza kwamba kwa nini Wahindi mnapenda kuvaa makanzu?
And this came after questioning why Indians you like putting robes.
Yule mtu akaniambia kwamba wakati mwingine ni mambo ya uchumi,
That person told me sometimes it is an issue of economy.
hatutaweza kununua masuruali.
We can't afford to buy trousers.
Ukivaa lile likanzu wakati mwingine hata kama huna sweta ndani, lakini linaficha kila kitu.
Sometimes when you put on robe or kanzu, it hides everything.
Kwa hiyo ndivyo watu wanavyoishi katika uchumi.
That's how people live in economy.
Kwa hiyo uchumi, kuna uchumi nadharia na uchumi wa vitendo.
Therefore, there is the practical economy and the theoretical economy.
Uchumi wa vitendo unauliza tunatengeneza nini?
Practical economy, it asks, what are we going to produce?
Tunatoa huduma gani?
Which service are we going to provide?
Tunauza wapi?
Where are we going to sell?
Lakini uchumi wa nadharia
But the economy of theory,
inajaribu kujibu
it answers,
kwa nini mambo yanatokea?
why things do happen.
Kwa nini mambo yanatokea?
Why things do happen.
Hiyo ndio nadharia ya uchumi.
That is the theory of economy.
Haikupi jibu la moja kwa moja,
It doesn't give you direct answer,
lakini inakwambia kwa nini mambo haya yanatokea.
but it gives you question why things do happen.
Sasa wewe ukatumia akili yako
Now use your knowledge
ukapate kile unachokitaka.
so that you may get what you wish.
Sasa tuje moja kwa moja katika mambo yale nane,
Now let us go straight to those eight things.
lakini tunakwenda pamoja,
But are we going together?
tunakwenda pamoja au niko peke yangu?
Are we going together? Tili pamozi olo nilineka?
Ambao tuko pamoja tunyoshe kidole.
Wamene tili pamozi kwanja pamwamba.
Asante sana.
Zikomo kwambiri.
Kuna kitabu kimoja kinaitwa
Kuli buku yamene tiitana
Seven Principles of Highly Effective People.
Kanuni saba za watu ambao wako effective.
Katika kitabu hicho
In that book,
kinasema
it says
kila kitu kimeumbwa mara mbili.
everything has been created twice.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Maana yake ni kwamba kila wazo unaloliwaza
It means every idea that you are thinking,
Imeumbwa mara mbili.
It has been created twice.
Huwezi ukaanza kulifanya jambo hivi hivi from nowhere.
You can't start doing something from nowhere.
Lazima kwanza kwenye akili.
You must first use mind. Start with mind.
Kwa hiyo unapokuja hata nyumba kwanza unaijenga kwenye akili.
Therefore, as you are planning to build a house, you must start thinking about it.
Kuingiza kwenye vitendo, tayari umeshajenga zamani kwenye akili.
To put it in practical, you have already built it in mind.
Hata yule anayetenda dhambi huanza kutenda kwenye akili.
Even the one who commits sin starts sinning from the mind.
Tendo la kutenda ni kutekeleza mawazo aliyoyawaza tayari.
The action of doing it is the accomplishment what he does, what he started thinking.
Everything is created twice.
Kila kitu kimeumbwa mara mbili.
Sasa twende moja kwa moja.
Now let us go directly.
Mungu ndiye mmiliki.
God is owner.
Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Psalms chapter 24 verse 1.
Ardhi na mali ya Bwana na vyote vilivyomo. Ardhi ni mali ya Bwana na vyote vilivyomo.
Land and everything in it.
Sisi hatuna kitu chochote tunachoweza kusema tunakimiliki.
We have nothing we can say we own it.
Sisi ni wasimamizi tu.
We are supervisors.
Kwa kuwa sisi ni wasimamizi,
Because we are supervisors,
tunahitaji kuwa wanyenyekevu
we're supposed to be humble
na wawajibikaji,
and responsible people.
kwa sababu yule aliyeumba anaweza kutunyang'anya.
Because the one who created it, he can take it back.
Namba mbili,
Number two,
kufanya kazi kwa bidii,
to work wholeheartedly,
na kufanya kazi ni ibada.
And to work, it is worship.
Katika Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10.
Second Thessalonians chapter 3 verse 10.
Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili,
Because even by that time when we were together, we gave you an order of this way,
kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula.
that if one does not work, he or she supposed not to eat as well.
Kwa hiyo maana yake kufanya kazi ni ibada.
Therefore, to work, it is a worship.
Usipofanya kazi, maana yake unakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
If you don't work, simply means you go against the rules of God.
Hata chakula unachokula
Even the food that you eat,
unaiba.
you steal.
Unapaswa chakula unachokula kukitolea jasho.
You're supposed to sweat for what you are eating.
Unapaswa kukitolea jasho chakula chako.
You're supposed to sweat for your food.
Hakuna cha bure hapa duniani.
There is no free lunch in this town world.
Cha bure kimezikwa na nyasi zimeota.
Free thing it has been buried and grass have matured. Grown.
Lazima ufanye kazi,
You must work.
na wanaofanya kazi wote lazima ufanikiwe.
And those who work, you must prosper.
Hakuna mtu ambaye hafanyi kazi aliyefanikiwa.
Nobody who is not working is successful.
Hata kama akiiba, kwa sababu hakuvifanyia kazi havidumu.
Even when it steals because it didn't work for it, it doesn't last.
Lazima tufanye kazi.
We must work.
Kazi sio laana,
Work is not curse.
ni sehemu ya kusudi la Mungu.
It is a place of God's purpose.
Na kama ni kusudi la Mungu,
And if it is the purpose of God, it is worship.
ni ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hata kuwaona wagonjwa ni ibada.
Even to see patients, it is worship.
Ukienda kule hospitali siku ya Jumapili kuwaona wagonjwa ni ibada, sasa na mtu mwingine ambaye yuko kanisani.
When you go to the hospital to see patients, it is worship. Same applies to person who is at church.
Unapowaona yatima na wajane ni ibada.
When you see orphans and widows, it is worship.
Lakini sisemi kwamba msiwe mnakuja kanisani kwa kisingizio cha kwenda kuwaona wagonjwa.
But I'm not saying do not come to church with that pretense.
Tunapaswa kuwa na bidii na uaminifu,
We're supposed to be hard worker and committed people.
na kazi iwe bora.
And work should be good.
Siku moja jamaa moja alikuwa na shamba.
One day, one man had a field.
Katika shamba lile alikuwa hapati mazao bora.
In that field, he used not to get good products.
Sasa yule bwana ikabidi aende kwa waganga wa kienyeji.
One day, he went to witch doctors.
Alipoenda kwa mganga wa kienyeji,
After going to magician, witch doctor,
yule mganga wa kienyeji alikuwa ni mganga aliyeenda shule.
that local doctor was a doctor who went to school.
Sasa akasema, naomba twende tukaangalie shamba lako.
Now he said, "Let us go and see your farm."
Alipokwenda kuangalia shamba lake,
After they went,
akakuta magugu yametapakaa kwenye shamba lake.
he found there is
Takataka.
There is rubbish. Mauzo.
Alafu shamba lenyewe ni dogo.
And it was a small farm.
Sasa akasema kwamba bwana, dawa yangu nitakayokupa
Now he said, "My medicine that I'm going to give you,
inakwenda kwa vitendo.
it goes with the actions."
Akasema kwanza ni lazima ununue mbolea,
Now he said, first you must buy fertilizer.
alafu shamba lazima ulipanue,
And the farm, you must expand it.
lazima ulilime vizuri,
You must till it properly.
alafu kila siku ni lazima uhesabu hatua 10 kwenda kwa urefu na hatua 10 kwa upana, uhakikishe umemaliza kuzipalilia.
And you must count the width and length and make sure you have plowed it.
Kila hatua 10 kwenda urefu na kila hatua 10 kwenda upana, umepalilia, umemaliza kwa siku.
Every strides to through and length, you must make sure you plow it in every single day.
Na yule bwana alifuata maamuzi ya yule mganga.
And that person, he followed the order from that magician.
Yule jamaa mvivu alifanya kazi sana kwa bidii,
That lazy man, he worked it wholeheartedly.
na akamfanyia pia akampa na condition.
And he also was given masharti.
Akasema utakapofanya kazi kwa ulegevu
He said, when you do work in laziness, you die.
utakufa. Kwa hiyo yule bwana kwa kuogopa kufa,
Therefore, that person, by fearing death,
kila siku alihakikisha anapalilia hatua 10 upana na urefu.
every day he made sure he plow it 10 strides width with length.
Na akamwambia lazima uweke mbolea mara mbili.
And he was ordered to put fertilizer twice.
Alilima shamba la mahindi.
It was a farm of maize.
Kwa hiyo wakati wa kupandia na kukuzia,
During the time of plowing and growing, I mean plowing,
na kukuzia.
Yes, and growing.
Okay. Sasa alipofanya hivyo mwaka ule alipata mahindi mengi sana.
Now when he did that, in that year he got a lot of maize.
Na yule mganga wa kienyeji akamwambia kwamba endelea hivi hivi,
And that witch doctor told him, continue with the same thing.
na kila mwaka unaongeza unaongeza na unaongeza.
And every year you should keep increasing, increasing, increasing.
Na yule bwana akaendelea, na sasa ni tajiri.
And that person, he kept moving on, is now a rich, rich man.
Kwa hiyo mambo mengine ni mambo ya kiakili,
Now some things is just a matter of using mind.
ni mambo ya kiakili.
It's just a matter of using mind.
Hakuna dawa yoyote pale,
There is no any medicine from there, but it is his power.
bali ni nguvu yake, ni nguvu yake
It is by his power only.
ameitumia kwa bidii.
He used it wholeheartedly.
Na watu wasiotumia nguvu zao kwa bidii
And the people who do not use their strength wholeheartedly,
ni walalamikaji sana,
they are people of murmuring.
wana sababu nyingi.
They have a lot of reasons.
Oh, huyu akipata wanasema anatumia Freemason,
You know, when this one gets saying that he's a Freemason,
akipata anasema mchawi,
when you say they think this is just a witch man,
amemaliza ndugu zake.
He has finished his relatives.
Ndio watu wavivu walivyo na mawazo machache.
That's how lazy people are.
Namba tatu, uadilifu na uaminifu katika fedha.
Number three,
Uadilifu na uaminifu katika fedha.
Faithfulness and the stewardship in money.
Shughuli zozote zikikosa uaminifu,
Every work without being faithful,
hutaenda mbele.
you will not be able to move forward.
Usipokuwa mwadilifu katika pesa,
If you are not a good steward in finances,
huwezi kwenda popote.
you can't go anywhere.
Kile kidogo unakifanya kwa uaminifu
That minor you do it faithfully,
kitasonga mbele.
it will make you to move forward.
Katika kijiji fulani
In a certain village,
kulikuwa na wanandoa wawili wanaishi pamoja,
there were the good people in marriage living together,
na walikuwa wanapata mazao mengi kila mwaka,
and they used to get good harvests,
na walikuwa walevi sana,
and they were good drunken men.
walikuwa wanajibia wenyewe.
They used to run themselves.
Mama alikuwa anatumia ule mlango wa kupakulia chakula kwenye ghala.
Mom used to that door of taking food from the granary.
Yule baba akaenda chini akatoboa
That father went down to the granary and he made a hole there.
kwenye ghala, akatoboa kwenye ghala chini.
Yes, he made a hole there, down at the granary.
Akikuta mke hayupo, anaenda chini, alipotoboa anachukua anachotaka.
When he finds the wife is not there, he goes there down and he takes what he wishes.
Yule mama akikuta bwana wake hayupo, anaenda anachukua.
That woman, after finding his husband not around, she goes and take it.
Kwa hiyo chakula cha mwaka moja kinatumika kwa miezi 3.
Now, food of 1 year, they use it in a 3 months.
Siku moja mama anataka kuchukua chakula ndani kwenye ghala,
One day, woman wants to take food from the granary.
anapotaka kupakua
When she wants to take it,
anakuta cha kupakua hakuna.
she finds nothing to take from there.
Sasa mama akasema ngoja afanye uchunguzi, labda wezi wamefanya ni wameiba.
She said, let us make research, maybe stealers, thieves have stolen it.
Akazunguka kwenye ghala,
She went behind the granary.
kumbe mume wake yuko chini naye anatafuta mbele. Kila anapotaka kupakua mahindi hayatoki.
And he found his husband also down there. Wherever he wants to take it, no maize in it.
Mama anashangaa na baba naye pale chini anashangaa.
Father is just getting amazed, same applies to wife.
Mwisho wake sasa wakakutanisha macho pamoja.
Finally, they just like glanced with the eyes like this.
Wezi wanaojiibia wakakutana macho.
Thieves who are stealing each other, they just glanced themselves.
Hata katika maisha yetu ya ndani,
Even in our inside life,
tusipopangilia mipango yetu vizuri,
if we don't make our plans properly,
kile kichache tunachokipata
the money that we get,
ikiwa tunakitumia vibaya,
if we don't use it properly, we are stealing each other, We cannot move forward.
tunaibiana, hatuwezi kufika mbali. Hatuwezi kufika mbali.
We can't move forward.
Katika Luka 16:10,
From the book of Luke 16, chapter 10, chapter 16, 10.
aliye 16:10, aliye mwaminifu katika lililo dogo
The one with faith in minor
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
also is faithful to big one, big thing.
Aliye dhalimu katika lililo dogo
The one who is not good in something minor
hawezi kuwa na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
The one who is not faithful in something small, he can't be faithful in something which is big as well.
Epuka udanganyifu,
Escape from deception.
madeni yasiyo ya lazima,
Debts which are not must.
kupenda fedha badala yake kupenda fedha.
To love money.
Tustiki katika hali ya uwazi, tuwe wawazi,
We must be open people.
tujikite katika mikataba iliyo wazi.
We must abide with good open contracts.
Kutoka Kenya nadhani alizungumza jambo moja,
That pastor, Reverend from Kenya, I think he spoke one thing,
kausha damu.
Something for drying blood.
Hivi kausha damu ipo hapa Kenya? No, no, hapa Zambia.
Is drying blood, is it
Ipo hapa Zambia?
found here in Zambia? Is it found in Zambia?
Ule mkopo wa kausha damu.
That loan of drying blood, it is there.
Eh? Is there?
Yeah.
Okay. Sasa hiyo
Now that one,
mama moja alikopa kausha damu
one woman went and take loan,
na mume wake alifahamu
and his husband knew it.
zile pesa amekopa, na mume wake pia anazitumia kwa kubusti mradi wake.
That woman, after loaning money, his husband also he uses it for boosting his projects.
Lakini wale wakausha damu wakija, ni mama anayekuwa kwenye taabu.
But now, when those like dry, dry men of blood, when they come with the woman who falls in trouble,
Mwanaume nakimbia.
Money is just run away.
Ndani ya wiki 2 mwanamke kakonda kama mgonjwa wa ukimwi.
One week, the woman is tiny, like the one who is sick HIV or AIDS.
Sasa siku moja, kwa sababu alikuwa muumini mwenzetu na jirani yangu,
One day, because he was my fellow believer with my neighbor,
ikabidi niende na kuzungumza naye.
I went to go and talk with him.
Nikasema, bwana, nina mazungumzo ya faragha na wewe,
I say, "My friend, I have private conversation with you.
naomba ufunguke.
Be open.
Kwa nini unakonda?
Why are you becoming tiny, small?"
Akasema, haya mchungaji, kwani nimekonda?
"Pastor, am I small?"
Nikasema, umekonda tena unatisha.
Yes, you are tiny. You are scary.
Niambie siri yako.
Tell me your secret.
Mimi bwana, mimi ni msiri, siwezi nikasema mahali popote.
I'm very secret person. I cannot go and speak anywhere.
Akasema, mchungaji, nashukuru kwa kunihakikishia kwamba ni msiri.
He said, "Pastor, thank you for assuring me that you are a secret man."
Akasema tatizo langu hili
He said, "My this problem, it is drying blood.
ni kausha damu. Nilipokopa mume wangu alifurahia, lakini nimeachiwa mzigo huu peke yangu.
After borrowing money, my husband was happy. Now it is burden on my side."
Nikamwambia, unadaiwa kiasi gani?
I said, "How much they are?
Unadaiwa kiasi gani?
How much money they are owing you?"
Akaniambia ilikuwa shilingi 500,000.
She said, It was 500, 500,000, I mean 5,000 rather.
Kwa hiyo nilichokifanya,
Now what I did,
nikasema naweza kuzungumza ninyi wawili, wewe na mume wako.
I said, "Can I talk with your husband and you?"
Akasema sawa.
He said, "Okay."
Akaita mume wake, nikazungumza nao.
He called his husband, we talked together.
Nikamwambia mume wake, unafahamu tatizo la mke wako?
I told him, her husband, "Do you know the issue of your wife?"
Akasema ndio.
He said, "Yes."
Nikasema, he, njia ya kutoka ni ipi?
He said, "The way of escaping this problem, what is it?"
Akasema, kwa kweli mchungaji, hatuna.
He said, "Pastor, we don't know."
Akasema sasa mimi nataka niwape njia moja.
I said, "Now I want to give one way.
Mimi nataka niwakopeshe shilingi 500,000,
I want to give you 5,000
hela ya bila masharti,
money without condition.
Na mimi ninachotaka tu ni uaminifu.
And what I want from you is to be faithful."
Baada ya siku mbili tatu nikawapa shilingi 500,000.
After 2, 3 days, I gave them 5,000.
Baada ya mwezi moja mama akarudi kwenye hali yake akanenepa,
After one month, the woman grew fat
baada ya kulipa lile deni.
after paying back that loan.
Kwa hiyo
Now,
uadilifu na uaminifu
to be faithful and a good steward
ni swala la uaminifu, ni swala zuri kabisa.
is very good thing.
Namba nne, kutoa zaka na sadaka.
Number four, to give tithe and offering.
Katika Malaki 3
From the book of Malachi chapter 3,
leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
bring the full tithe so that food may be found in my house.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana,
And you may be able to tempt me in such way, the Lord says.
mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni
If I will not open the doors of heaven
na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha.
and pour you blessings.
Kutoa ni moyo, sio sheria.
To give, it is art and not conditions.
Toa kwa furaha,
Give it with happiness.
toa kwa mpango,
Give it with pride.
alafu toa kwa siri.
Also give it secretly.
Toa ili kuunga mkono kazi za Mungu zinazofanywa katika ushirika huu.
Give to push works of God which taking place in the congregation.
Usihofu, Mungu anajua ulicho nacho.
Do not doubt. Doubt. God knows what you are having.
Mchungaji mmoja
One pastor
katika ushirika wake
in his congregation,
aliweza kumtolea Mungu karibu kila kitu alichonacho.
he gave to God almost everything he had.
Alibakiwa tu na shilingi 1,500 mfukoni.
He was remained only with 1.5 in his pocket.
Katika safari anarudi nyumbani,
In the journey of getting back at home,
na mke wake alikuwa ameenda kusalimia nyumbani,
and his wife went to greet at home.
akapitia akanunua misikaki mitatu.
He went and buy nyama choma, 3 sticks.
Akafika kule nyumbani akatenga ugali.
After reaching at home, he just put on the stiff porridge, sima.
Sasa wakati ule maji hajachemuka, wageni wakaenda.
But before water to be boiled, the visitors went there.
Tena wageni watatu,
3 visitors.
sawa na misikaki mitatu.
It's like 3 nyama choma, roast meat.
Sasa mchungaji afanye
Now, what is pastor going to do?
Mchungaji alijawa na imani kali,
That pastor had faith.
akaenda kuongeza maji kulingana na watu watatu,
He went and added water according to number of 3 people,
akapika chakula,
and he prepared food.
akawapa wale wageni wake misikaki mitatu.
He gave those 3 visitors 3 roast meat, sticks of 3 roast meat.
Samani, chakula ndio hiki hiki, mke wangu najua ameondoka, naishi maisha ya kisela hapa.
Sorry, the food is this, my wife has gone, I'm living like a gentleman here.
Kwa hiyo naomba muniwie radhi.
Therefore, forgive me.
Kwa hiyo akasema sasa mchungaji, si uje tule pamoja?
He said, now, Pastor, can't you come we eat together?
Yule mchungaji akasema, yani nimetoka kula sasa hivi
And the pastor said, I'm from eating right now.
na maji nilikuwa nimetenga, ilikuwa kwamba niende nikayaoge.
And the water that she was on the stove, I wanted to go and bathe it.
Basi wale mabwana wakala chakula wakafurahia kweli, wakala chakula wakafurahia.
Now those people ate food and they were very joyful.
Baada ya kula chakula, wale wageni wakaaga.
And after eating food, those visitors, they said bye-bye.
Mchungaji njaa inamuuma.
And the pastor is still starving.
Sasa mchungaji afanye nini? Akasema sasa jinsi ya kufanya hapa,
Now pastor says, what I'm going to do here?
ngoja nikatenge ugali, nikatenge maji ya ugali.
Let me go and prepare food again, sima.
Alafu nikipika ugali,
After preparing sima,
alafu nitachemsha maji niweke na chumvi,
I will go and boil water and put salt in it.
alafu nilie ugali kwa chumvi.
And eat it with the sima with salt.
Kuna mmoja amewahi kula ugali kwa
Have you ever eaten sima with salt? Ugali with salt.
tabu, tabu.
It's very good.
Tabu.
Problem is misery.
Tabu inaleta maarifa ambayo hujawahi kuyafanya.
Problem gives you knowledge what you have never got it.
Katika ile nyumba ya mchungaji
In that house of a pastor,
ilikuwa na madirisha mengi.
there was very many windows.
Sasa yule mchungaji wakati anafikiria
Now when that pastor was thinking
jinsi atakavyokula ugali kwa nani, kwa maji yenye chumvi,
the way he's going to eat food with water,
ghafla njiwa mbili zikaingia kupitia yale madirisha.
Immediately, two pigeons or dove came in through those windows.
Zilikuwa zinakimbizana.
They were rushing each other.
Yule mchungaji ghafla akafunga madirisha
That pastor immediately he closed the windows and door.
na milango, akawakamata wale njiwa,
And he got those pigeons, dogs.
akawa ameshapata kitoweo,
And he got
akapata kitoweo.
boga. And he got boga.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Unapotoa kwa moyo,
When you give it wholeheartedly, when you give wholeheartedly,
unapotoa kwa moyo, Mungu anajua atakufanyia nini.
God knows what to do.
Mungu atajua atakufanyia nini.
God knows what to do.